Uhali gani mpenzi mtazamaji wa TV Sibuka, karibu katika Jionee Habari ili uweze kufahamu matukio mbalimbali. Jina langu ni Amina Chekanaye na tunaanza na muktasari wake. Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa JKT Shamsi Vuai Nahodha amesema jeshi halina mpango wa kuongeza umri wa kustaafu kwa askari na maafisa pamoja na kuwapandisha vyeo askari watakaokuwa wamefikisha muda wa kustaafu wakiwa na vyeo vya chini. Mfuko wa Bima wa Afya Taifa una mpango wa kuhakikisha unashughulikia kero zote zinazowakabili wanachama wake ili kufikia malengo ambayo imejiwekea kwa kutoa huduma stahili kwa wanachama wa mfuko huo. Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa JKT Shamsi Vuai Nahodha amesema jeshi halina mpango wa kuongeza umri wa kustaafu kwa askari na maafisa pamoja na kuwapandisha vyeo askari watakaokuwa wamefikisha muda wa kustaafu wakiwa na vyeo vya chini. Waziri Nahodha ameyasema hayo bungeni mjini Dodoma alipokuwa akijibu swali la mbunge wa Nkenge Mheshimiwa Assumpta Mshana aliyetaka kujua serikali ina mpango gani wa kuwapandisha vyeo wanajeshi wenye taaluma maalum. Waziri Nahodha amesema sababu ya kutowapandisha vyeo wanajeshi wanapokuwa na umri wa miaka 50 ni kutokana na majukumu ya utendaji kazi waliokuwa nayo askari wenye vyeo vya chini kuanzia private, luteni, usu hadi captain.
Sehemu A. Mheshimiwa Mwenyekiti, baadhi ya wanajeshi ambao nafasi zao za kitaaluma haziwezi kujazwa kwa kipindi kifupi, wanapofikia muda wa kustaafu utumishi huongezewa muda wa utumishi jeshini au kupandishwa vyeo. Hata hivyo, jeshi haliwezi kuwapandisha vyeo wanajeshi wote wenye taaluma maalum waliofikia muda wa kustaafu utumishi wao. Kwa kawaida, jeshi linawapandisha vyeo wanajeshi pale ambapo kuna nafasi ya uongozi inayohitaji kujazwa na kama wanajeshi hao wana ujuzi na uzoefu wa kutosha. Sehemu B, Mheshimiwa Mwenyekiti, nakubaliana na Mheshimiwa Mshama kuwa wapo wanajeshi wanaostaafu wakiwa na umri mdogo, lakini naomba ifahamike kuwa wanajeshi hawa wanastaafu utumishi kulingana na majukumu ya utendaji wa kazi za kijeshi wanazozifanya. Askari wenye vyeo vya chini kuanzia private hadi sergeant pamoja na maafisa wao wenye vyeo vya luteni usu, yani second lieutenant hadi kapteni, wanapambana na adui moja kwa moja wakati wa vita. Kutokana na hali hiyo, wanajeshi hawa wanalazimika kutembea kwa miguu kwa muda mrefu. Kwa hiyo askari na maafisa hawa wanatakiwa kustaafu wakiwa na umri wa miaka 50. Kwa mantiki hii, jeshi halina mpango wa kubadilisha umri wa kuwastaafisha askari na maafisa kama nilivyokosa kusema, kwa sababu utaratibu huu unasaidia kuhakikisha kuwa wanajeshi wanatekeleza majukumu yao ipasavyo.
Mfuko wa Bima ya Afya wa Taifa una mpango wa kuhakikisha unashughulikia kero zote zinazowakabili wanachama wake ili kufikia malengo ambayo imejiwekea kwa kutoa huduma stahili kwa wanachama wa mfuko huo. Mkurugenzi mtendaji wa Mfuko wa Bima ya Afya wa Taifa Bwana Emmanuel Humba amesema hayo katika kikao maalum kilichowakutanisha wakuu wa wilaya na watendaji wengine mkoani Pwani. Bwana Humba amesema kuwa kuanzia sasa watapeleka madaktari bingwa kwa ajili ya wilaya ya Mafia ili kuweza kutoa huduma kwa wanachama wao wanaoishi na kufanya kazi wilayani humo kutokana na wanachama wao kukabiliwa na tatizo la usafiri.
Ambayo tunataka tuifanye itakuwa ni wenzetu wa Mafia, kwa sababu nao ya utata wa namna wa kuja huku kwenye mainland. Kwa hiyo nako kule tutafanya kituo na madaktari bingwa watakuwa kule kuwaona wananchi wa Mafia ili na wao waweze kupata huduma na za madaktari bingwa. Na mwananchi hatakiwi kwa mfano yule wa bima ya afya atakapomwona daktari bingwa, atakapomtibia, yote yale yatalipwa na bima ya afya. Kwa mwananchi wa kawaida atalipia zile gharama za cost sharing kama ambavyo zimepangwa na halmashauri au zimepangwa na mkoa. Tutakupa hata referral kwamba wakiona tatizo haliwezi kufanyikia hapa, Watakwambia uje Muhimbili kwa appointment maalum. Kwa hiyo haitakuwa na utata.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Pwani Bi Mwantumu Mahiza amesema mfuko wa afya umekuwa kimbilio kubwa kwa wanachama ambao kwa muda mrefu walikuwa hawana njia nyingine za kupata matibabu. Aidha, Bi Mahiza ameongeza kuwa sasa wanachama wa mkoa wa Pwani wamehamasika vya kutosha kuhusiana na huduma zinazotolewa na mfuko huo, kwani umewaepushia wananchi kuuza mali zao wanapokabiliwa na matatizo ya kiafya.
Mtakumbuka ni hivi karibuni tu nilizindua ofisi ya bima ya afya mkoa wa Pwani ambayo ipo katika ofisi za shirika la elimu Kibaha. Mfuko wa bima afya hivi sasa umekuwa ni kimbilio la Watanzania wengi ambao kwa muda mrefu walikuwa hawana njia nyingine ya kulipia matibabu zaidi ya kulazimika kuuza rasilimali zao ili waweze kupata huduma walizostahiki. Baada ya kuanzishwa kwa mfuko wa bima ya afya, Watanzania wengi wamehamasika na wana imani kubwa na mfuko huu. Kazi iliyobaki ni kwetu watoa huduma mbalimbali kuhakikisha kwamba huduma hii zinazotolewa zinakuwa bora na zinawafikia walengwa. Kwa mkoa wetu, taarifa nilizo nazo ni kwamba hospitali ya mkoa tulikuomba pesa nyingi, mabilioni ya pesa. Sasa nilitanguliza kutoa shukurani, bodi yako imenipatia milioni 363.68 na umetupatia maelekezo ya namna ya kuzitumia. Mimi nakushukuru, majadiliano bado yanaendelea. Kilichonifariji zaidi, umenipatia maelekezo namna ya kununua kifaa cha kuhifadhia damu salama. Kwa kweli tunakushukuru, hii ilikuwa ni changamoto kubwa.
Watanzania wenye umri wa kuanzia miaka 18 wametakiwa kuendelea kujitokeza katika vituo vya afya kuchangia damu ili kusaidia tatizo la damu nchini. Wito huo umetolewa na mkurugenzi wa afya wa Chama cha Msalaba Mwekundu Tanzania, Bi Betha Mlai, wakati wa maadhimisho ya siku ya wachangia damu duniani yaliyofanyika wilayani Kibaha hivi karibuni. Amesema lengo la kufanya maadhimisho hayo ni kuhamasisha jamii kuhusu umuhimu wa kuchangia damu mara kwa mara, tena kwa hiari, na kuwakumbuka, kuwaenzi na kuwatambua wachangia damu bila malipo.
Kauli mbiu ya siku ya wachangia damu duniani mwaka huu, ambapo ni maadhimisho ya 10, inasema uchangiaji damu ni zawadi ya maisha, kwa maana kwamba unapochangia damu unaokoa maisha. Ndugu mgeni rasmi, madhumuni ya maadhimisho haya ni kuhamasisha jamii kuhusu umuhimu wa kuchangia damu mara kwa mara kwa hiari, kuwatambua na kuwaenzi na kuwashukuru wachangia damu kwa hiari bila malipo yoyote. Hivyo tunapenda kuwashukuru sana na kuwatambua rasmi wachangia damu kwa hiari. Zawadi kubwa ambayo mwanadamu anaweza kumpa mwanadamu mwingine ni kuchangia damu. Tunasema kuchangia damu salama kwa sababu tunaokoa maisha. Pia unamwezesha mtu kuwa na maisha marefu na yenye ufanisi. Ndugu mgeni rasmi, kwa mujibu wa taarifa mbalimbali za Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii, Tanzania bado tuna uhitaji mkubwa wa damu.